Namshukuru Mungu kwa ajili ya baraka ya kuwako nyumbani mwa Bwana siku ya leo. Na alifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Now tunaendelea kujifunza. Tutajifunza kwa ufupi hapa. Amen. Yeah. Tulikuwa tunajifunza, tulianza somo ndoto yangu haitaibiwa. Ndoto yangu haitaibiwa. Sauti please. Ndoto yangu haitaibiwa. Na kuna mahali kwa neema ya Mungu tulikuwa tumefika. Kwa wale ambao wanatufuatilia, amen. Yeah. Kwa wale ambao wanatufuatilia kuna mahali tulikuwa tumefika. Hii sauti inatoka kama mafua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninasubiri ninyi ili niweze kuendelea. Ndoto inavyoibiwa. Na ninapozungumza ndoto kwenye muktadha wa hapa, ninazungumzia maono, ninazungumzia kesho yako. Amen. Kwa hiyo nikaanza kuelekeza namna gani shetani huwa anaiba ndoto za watu, anaiba maono ya watu, anaiba kesho za watu. So nikafundisha jambo la kwanza, nikakwambia shetani anaiba ndoto za watu kwa kutumia watu. Amen. Yes. Maandiko kwa kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, huo mstari wetu wa msingi, mwivi haji ila aibe. Mwivi haji ila aibe. So kwa tafsiri rahisi, maana yake adui anaweza akaja kwenye maisha yako akaiba. Akaiba kesho yako, akaiba ndoto zako. Kesho yako ni ya muhimu sana kuliko kitu chochote. Na kama shetani anataka ashughulike na maisha yako, atashughulika na maono yako, atashughulika na ndoto zako. Wangapi wananielewa ninachoongea? Shetani anapotaka akuzuie kesho, atadili na ndoto zako. Because your vision and your dreams are seeds for your tomorrow. Na ndio maana ili Mungu aweze kutimiza maono yake kupitia wewe, anakuja ana occupy your body. Anachukua mwili wako. Ndio pale anasema miili yenu, kwani hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho nani? Mtakatifu. Anapokuja Roho Mtakatifu ndani yako, anakaa ndani yako akitaka kutimiza maono ya Mungu kupitia wewe. Wangapi wana masikio ya kunisikia? Wangapi wananielewa ninachoongea? So unapoona kuna kitu kinakuja, tabia fulani inakuja, ile tabia inakuja kushughulika na ndoto yako. Kwa kama Yusufu ataanguka kwenye mikono ya binti Potifa, ataanguka kwa nani tunamuita? Tunamuita nani? Mke wa Potifa. Angeanguka kwenye mikono ya mke wa Potifa, at the end of the day maono yake ya kuwa mtawala ingeishia pale. Kwa hiyo unaweza ukachagua maono yako yaishie kitandani au maono yako yaishie ikulu, kwa kuchagua mwili wako uwe ni channel of the spirit or channel of the devil. Kwa sababu shetani naye anatamani autumie mwili huo huo kutimiza ajenda zake, na Mungu naye anatamani autumie mwili wako huo huo kutimiza ajenda zake. Where do you surrender matters. Wapi ambapo una surrender inaamua ni hatima yako itaishia wapi. Kwa unaweza ukafurahia maisha ndani ya mwaka mmoja kwa kutumia mwili huo huo, ukafurahia maisha. You will enjoy life, but you will eat your 70 years. Unakula miaka 70 baadaye kwa kutumia siku moja ya kitandani.
Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Binti, unaweza ukaamua uishie kwenye joto la ikulu. You can choose. So it is a matter of choice. It is a matter of choice. Na shetani kwa sababu anajua mara zote anatumia watu. Mwanamke ni mtu, rafiki ni mtu, kiongozi wa nchi anaweza kawa mtu. Mtu yoyote anaweza akatumika na shetani kukustop kwenye destiny yako. Anaweza akatumika kukuzuia kwenye hatima yako. Na tukaangalia hapo kwa undani sana. Aha. Tukaenda kwenye pointi ya pili, namna gani shetani anaiba ndoto. Oh my God. Nafikiri pointi ya pili sikuanza kuizungumza, na nafikiri hii ndio ninayoenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Shetani anaharibu ndoto zako kwa kuleta magugu katika maono. Haya yanaitwa maono magugu. Sema maono magugu. Yes. So shetani anapokuja kwenye shamba lako la hatima yako, anakuja anakuletea maono. Lakini haya maono yanaitwa maono magugu. Haya maono magugu kazi yake ni kushughulika na kila aina ya maono yaliyoko ndani yako, kuyasonga maono yaliyoko ndani yako. Kwa kitabu kile cha Mathayo 13 mstari wa 25. Mathayo sura ya 13. Kuna watu ambao wana maono makubwa lakini ndani yake shetani amefanikiwa kupanda magugu. Kwa nini anashughulika na ngano iliyopo kwenye maono? Angalia mstari wa, tuanze mstari wa 24 na 25. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Akapanda magugu kwenye maono yako, akapanda magugu kwenye kesho yako. So angalia mstari unaofuata, mstari wa 26. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Yakafanya nini? Yakaonekana na magugu. That is very dangerous. Angalia mstari unaofuata. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, haukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzingoa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, mkayafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Now listen to me. Kwa mstari wa 24 anasema kulikuwa na mtu, mfano wa mtu ambaye alikuwa na konde lake, akaenda akapanda magugu. Now at this time kuna kipawa kiko ndani yako. Unaona kabisa mimi nina nguvu ya kuwa mwinjilisti Israeli. Anaona nina nguvu ya kuwa mwinjilisti. Now I can preach everywhere. Mtano kwa siku moja. One day I can go here and there preaching the gospel. Unisikilize vizuri. Maandiko yanasema hiyo ni mbegu aliyoipanda huyu bwana mwenye konde. Alipanda mbegu njema. So at this time nataka nifanye dunia iokoke. Mungu anatafuta mtu ambaye anaweka mbegu ndani yake. Akishaiweka mbegu ndani yake, ile mbegu inakuwa ndani, inamtikisa huyu mtu. Kwenye kitabu cha Waamuzi sura 13 mistari ya mwisho kabisa, Mungu alipotaka kuwakomboa wana wa Israeli aliweka mbegu ndani ya Samson. Si tunakubaliana aliweka mbegu ndani ya Samson? It was a very good seed.
Maandiko yanasema Mungu akaanza kumtaharakisha. Alikuwa anaanza kumtikisa tikisa, kumsumbua. Amka, nenda Samson, amka, nenda. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Samson, wangapi wananielewa ninachoongea? I know we'll be very rich church. Kati ya makanisa yatakuwa very rich, we are one of them. And because we are one of them, Mungu ana tabia ya kushughulika na mioyo yetu kabla ya kutupeleka the top. So sometimes you sit down in the closet, unakaa chumbani kwako peke yako and you cry to God, Mungu niondolee kila aina ya magugu yaliyoko ndani yangu ambayo mikono yangu na macho yangu haijai kuona. Sometimes kuna katabia unako ndani deep inside you ambako ni limitation yako ya kesho. Hivi umewahi kusoma mahali Yusufu akaota ndoto ya kwamba mke wa Potifa anamuomba ampe tunda kidogo? Ni kama mtu unamwomba nikupe tunda kidogo. Hakuwahi kuota. I believe kwenye maombi ya Yusufu mojawapo ilikuwa Mungu nisaidie kusimama katika haki na utakatifu. I believe haya yalikuwa ni maombi yake. So wakati gugu limoja linakuja kwa mfumo wa mke wa Potifa limependeza, aliligomeza, ai, hautaingia kwangu. Kwa sababu angeingia gerezani, mimi nikwambie kweli, kama angeingia gerezani angekuwa ameshazini kule. Angeanza kuwabaka wale wanaume mle ndani. Nakwambia. Umeelewa ninachoongea? Haujaelewa bado. Kwa sababu ni tabia iko ndani. Umewahi kumuona mvuta sigara? Akikosa hela ya sigara atavuta hata makaratasi. Yaani ili mradi tu moshi uveni. Kutoka. Ulimuona kuna habari jana na juzi imetrend. Huyu baba ambaye alikuwa anamwingilia mke wake kwenye makalio. Alipoona haitoshi, aliingia kwa katoto kake ka miaka 6. Alipoona haitoshi, akaingia kwa katoto kake ka mwaka mmoja. Miezi 6. Ni miezi 6. Very dangerous. Alikuwa anamwingilia mke wake kwa nguvu, kwa kumlazimisha kwenye makalio. Na nyie mkiweko wanawake wote humu ndani, ni marufuku kuingiliwa makalioni. Marufuku. Tobo ni moja ambalo linapitisha uume. Tobo moja, uke wako. Ukijichanganya nikakujua na kutenga, utaenda kwenye kanisa ambalo wanapokea watu wanaoingiziwa nyuma. Yaani ukiona tu mwanaume anajaribisha kwa namna yoyote, kama ni ripoti, njoo mtoe taarifa, ninampeleka ndani mimi mwenyewe. Hujanielewa ninachoongea? Na kama uko hapa wewe una tabia kuingilia wanawake kwenye mashimo ya makalio, nikikujua nijisikia maumivu sana. Imagine this character. Huyu baba lilikuwa kama ligugu liko ndani. Lile ligugu halijifichi. Siku ya siku amejifungia, amemtoa nje mke wake, akabaki ndani na watoto, anabaka cha kwanza. Mpaka anamaliza, anasema mpaka anamaliza, anakumuta. Imagine what I'm saying. Kwenye shamba kulipandwa magugu, aka entertain magugu at this level, hawezi akajificha. Anamtoa mpaka mke wake nje, anabaki na watoto ndani na anawafanyia. Na yeye mwenyewe anakiri, anasema yani ni kama nilikuwa nimelewa. Umemfanyia mara ngapi? Not once. Yaani sio mara moja kwamba eti ni bahati mbaya mara moja. Not once. Na nyewe wanawake mna tabia gani? Kwa nini mkae kimya? Mambo kama hayo unakaeje kimya? Magugu. Hayo ni manini? Ni magugu. Kuna tabia sio za kuentertain. Kuna mtu anasema jamani ni shetani tu, ni shetani tu. Huyu ni shetani aliyelelewa.
Shetani anayepikiwa chakula, shetani anapikwa nyama, shetani aliyevaa mwili, shetani uko naye nyumbani, shetani anaoga, shetani ana brush viatu, shetani still you are saying that is the devil. Mwanamke ana udevilish, major devil ni mwanaume. Kwa sababu wewe mwanamke mara ya kwanza unaingiliwa na mke wako, mume wako nyuma. How, yani how? Shimo la mavi kabisa. How comes you enter there? How comes? It is very painful kwa sababu sometimes tukiongea vitu kama hivi, imagine katoto kadogo, very small, katoto kama malaika wa Mungu kabisa. I'm trying to imagine wakati ukiangalia katoto kama kale kazuri pale, imagine that devilish attitude. Devilish ambaye devil kama devil amekaa ndani ya mtu, devil as a devil himself, yule ni shetani. Sio yani kama ni devil incarnate basi. Kuna vitu tunasema tuvipinge kwa maombi, huyu hatupingi kwa maombi. Tunamweka kati, anapigwa kiuno kisifanye kazi. I'm telling you, huyo mtu aende mbinguni akiwa anaomba toba yeye mwenyewe. Stefano alipigwa mawe katika haki na yeye anakung'utwa na anaomba toba. Unamwambia sema Baba katika jina la Yesu, huku fimbo inashuka ambayo akipigwa moja inatoa nyama. Inatoa nyama kidogo. Acha mambo haya. Unajua huruma zingine zinaharibu kizazi. Nyie hamwezi, I felt bad. Nyie mnawezekana nyie mnajisikia vizuri au mmejisikia vizuri nilipoongea hata hapo. Wewe uwe na mume ndani afu afanye ujinga wa jinsi hiyo. Hiyo sio portion yako kabisa kwanza. I can't imagine. Hiyo sio portion yako. You'll have a good husband. A moral man, mtu mwenye maadili ya kiungu. Na niwaambia na nyinyi kina dada muwe mnasikiliza. Mkiambiwa tulia muwe mnatulia. Saa nyingine mnakuwa na vichwa kama maboga. Hata maboga yenyewe ana kisogo. Unaelewa kabisa hiyo kichwa chake kiboko kidogo. Kuna wadada hawaeleweki. Hata ukiwaambia acha tulia, mkaka unamwambia tulia huyu dada uwe na subira, anajidai kwamba yeye ana mashine kali. Mashine zenyewe za kusagia unga hazisagi mawe. Wanachagua kwanza, wanatoa mawe. Wewe unajidai wewe kwamba wewe una huruma za Mwenyezi Mungu. Unasaga popote, utakufa vibaya wewe. Hautakuwa magugu mwanangu. You are a good son. Very good son. God bless you. Mungu awabariki. Now listen to me. Magugu yana tabia ya kuja kuharibu picha ya ngano. Chochote chema ambacho Mungu amepanda ndani yako, avoid seed yoyote ambayo is not of God. Shughulikia hiyo. Unasikia Agnes? Kabla Mungu hajakupa that richness, that heavy heavy richness, avoid all manner of character ambazo hazitokani na Mungu. Unanielewa ninachoongea? Kabla Mungu hajakuinua, tell him, God, remove this character. Kwa sababu hiyo tabia hiyo ndio itakao kufanya ukwame. Maono magugu yanapandwaga na shetani. Akasema la, msije mkakusanya magugu na kuzingoa ngano pamoja nayo. Maana yake at this time haya mangano na magugu yameshikana. Yana roots, yana mizizi. Yana mizizi. Maana yake wakati anamwagia maji, alikuwa anamwagia maji na magugu yamo ndani. Yanaota mizizi. Kuna tabia unairuhusu wewe, inapata mizizi kwa sababu wewe umeiruhusu. Haiji kwa bahati mbaya. That's why you must be ready kwenye process of pruning. Wakati Mungu anataka kuprune, let him prune you. Kuna vijana ukiwaonya hapa wanakutolea macho kama anataka kufa. Anambia mimi sio mimi, sio mimi. Yani ya, sio mimi, sio mimi. There are times accept. Sema it is me. You know, it is me. Kama upigwe pigwa ufe. Ila roho yako ikamwone Mungu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna tabia ukianza kusema mimi sio mimi, sio mimi, sio mimi, at the end of the day we will leave you. Tutakuacha. Alafu ile tabia itakushughulikia. Kuna watu unawakuta tu baadaye vitabia vya ovyo, mazingira ya ovyo, baadaye anaingia kwenye ndoa ya ovyo, unakuta anaanza kuavoid, hawezi kuja kanisani, ila ana entertain. Ana entertain. I felt bad one day.
I was chatting with one of my son. Nikamwambia, mwanangu uko wapi? Sijakuona kanisani. Akaniambia baba nipo, ila naogopa kuja. Akaniambia nafanya nini? Naogopa kuja. Umefanya nini? Sasa hamna kitu. Naogopa kuja tu, ni kama yani sasa mimi sishiriki vizuri kanisani. Yaani ni magugu. Shetani anapanda. Ila kwenye kazi zingine anaenda anafanya mambo mengine. Shetani anapanda mbegu. Ile that is the seed of the devil. Anamtenga na kusanyiko, anamtenga na watu wa Mungu, anamwambia kaa mbali. Wewe nakwambia watu hawakuelewi, wanavyokuona hawakuelewi. So dogo haji kanisani kwa sababu anasema nini? Kwa sababu anasema mimi bwana church ni kama ni is it true? Alafu utakuta hata mtu mmoja hapa ndani anamjali wala anayemfikiri. Labda mimi ndo ninayemwaza kila wakati, kwa sababu mimi ndo ninayemtafuta kila wakati. What I'm trying to say, hakikisha ndani yako hakuna magugu. Ndani yako hakuna nini? Ukiona kuna tabia inakwambia kaa mwe wawili pekee yenu, ndo muongee vizuri, magugu tayari. Umeelewa ninachoongea? Ili uweze kuongea na simu vizuri lazima ukae mbali futi 700 ndo uongee na kaka yako katika Bwana. Na wewe unajua kabisa ni kaka yako katika Bwana. Hayo ni magugu tayari. Na wadada wengi mna magugu hapa, si ndio? Mage, una magugu wewe? Wewe una magugu? Magugu yamo. Magugu, magugu namwambia nenda kule pembeni, wasikuone, futa message zote. Si ndio Chichi? Anasema futa message zote kabla baba hajazisoma. Futa zote. Baba akisema hebu tuone simu yako hapo, au mtu akisema naomba simu yako nitumie, akikuta conversation, futa zote. Kuna watu simu zao hazikagi na message kwa sababu yaliyoko mle hayo ni magugu. So unapoyalea utaingia kwenye ndoa na magugu hayo hayo. Siku nyingine utaanza na gateman, utaanza kuchati na gateman, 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 mwisho boda boda, boda boda yule anachati naye vizuri, boda boda niletee mboga, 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 njoo chukue mboga niletee hata chumbani hapa, mboga, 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 yani ninajisikia kuumwa hapa, hebu nikune kune boda boda na kuna, akishamaliza kukuna amaliza. Ndio hivyo mambo yameshaisha. Ila tabia ilianza kwenye kujificha ficha. Au mnasemaje? Ukiwa aha, unasikia mke wako anasema hivi, mahusiano yoyote yaliyojificha lazima ya involve zinaa, inaitwa magugu. Sema magugu. So ndio maana tukiwaambia anzeni mahusiano, semeni kwa mtumishi wa Mungu kwamba mimi nataka nimuoe fulani, kuwa muwazi, kuwa mkweli. Hata, we mchungaji anaingilia mahusiano. Niwaambie ukweli, niwaambie ukweli, kuna usalama sana mahusiano yakianzia kwa makuhani. Kuna usalama sana. Nikwambie mzee, ukimpenda binti nenda kwa Pastor Sam. Kamwambie hivi, Pastor Sam, nimempenda dada Veronica, ananibariki, nataka nimuoe. Baba unasemaje? Usiende pale umeshamtongoza, umemaliza, umemchinja, umemweka kwenye friji, unaendelea kumchungulia taratibu taratibu. Don't do that. Huyu bwana anafundishaga mahusiano, anapenda sana kufundisha mahusiano. Kwa hiyo naongea naye. Nilimuuliza juzi, nikamwambia dogo na mchumba? Akasema baba sina mchumba. Nikamwambia dogo tulia. Unanielewa ninachoongea? Go to your father. Tell your father. Baba, I have 1 2 3. Then mzee unasemaje? Mzee akikwambia nipe miezi mitatu. Mwambia yes sir. Imagine mwanamke unaenda naye kuishi miaka 70. We miezi mitatu inakudhuru nini? Hata dudu hiyo haiozi, wewe inatokea nini? Unakuta kuna mtu yani anafikiri kama hii ni bidhaa kama nyanya, nikikaa nikiweka hapo miezi mitatu wiki mbili imeoza. Kwa hiyo nikirudi baba hapana, wewe ngoja nianze kuitumia mapema mapema. Baba nikichelewa yani. Vijana utazani yani siku hizi yani ni kama wao wanayo special. Mbona wazee wa zamani walikuwa wanatulia? Wazee wa zamani walikuwa wanapiga mpaka kozi ya PhD ya mahusiano, miaka 7, miaka 10. Ila sasa hivi yani ni kama yani vinawasha. Ni kama umevimwagia upupu. Yaani huwezi mpaka ukajikune. So ukiambia tulia, anasema nakwambia mchungaji anaingilia sana mahusiano yetu. Nimekuingilia wapi? Kukwambia tu subiri.
Kukwambia tu subiri tumuombe Mungu. Kuna mtu mwingine ukimwambia tu subiri, ndo hapa anakutangulia mchungaji anasema wewe endelea kumwomba Mungu, mimi natangulia kwanza. Don't do that. It is for your safety. It is for your safety. Umeelewa ninachoongea? Nilikuwa naongea na binti yangu mmoja. By the way, mwezi ujao tutakuwa tunamsherehekea pia. Mwezi ujao tuna harusi ya Pastor Inyasi na Fortunata, lakini pia tutakuwa na harusi ya Elnema. Elnema ni binti yetu, yupo mkoa gani unaitwa? Kama yes. So tutakuwa tunamsherehekea hapa, send off yake tutafanyia hapa. Now, binti yangu ni very faithful. Very faithful. Is far but very faithful. Baba, nimepata mchumba. What do you say? This man is this one. Mwambie aje. Akaja mwanaume. Tukakaa naye. 1 2 3, ni hivi na hivi na hivi. Kwa sababu imagine yuko mbali, binti yuko mbali, but ana respect. Na nikwambie ukweli, hii ni kwa ajili ya heshima yake. So at the end of the day, that man akimwangalia Elinema, anamuona Elinema ni very smart girl. Alafu nimeshamsema, Mungu akubariki binti yangu. You are very good. Najua hata sasa hivi anatufuatilia. Hakosi ibada. Now listen to be careful. Dada ana heshima yake because of that. Because of that thing. One thing. Mwanaume anaangalia anagundua huyu mwanamke yuko serious. Yuko serious. Na binti yangu mwingine yuko Bongo hapa. Anambia ukipata mchumba anataka kwanza mlete Dodoma. Jumapili moja sikatimba hapa na jamaa, very gentleman, very handsome guy. Ametimba naye. I felt like wow. Nyinyi mnaelewa ninachoongea? Hata ungekuwa ni wewe. Baba, huyu ndo kijana. Then namuuliza maswali as a father. Kwa hiyo kuna 1 2 3 1 2 3. Sometimes kuna vitu ambavyo baba yako anaviona ambavyo wewe huvioni. Wewe unaweza ukamwona tu ni mwanaume amevaa suruali, mimi naweza nikaona tabia zingine zilizojificha. Nyinyi huko tayari mmeshapendana, mmeshatongozana, mmeshapelekana na ghetto, umeshamlamba kidogo. Na kuna nyinyi ambao mnalambana nyie sehemu za siri, mwache. Sema amen. Kuna watu wananiangalia hivi, kwa ndo jana nimetoka kulamba. Wewe unayemlambaga mwanamke sehemu za siri na mwanaume anakulamba sehemu za siri, uache. Milambano ni dhambi. Unamnyonya mwanaume sehemu za siri, acha. Mdomo wako ni mtakatifu sana. Don't do that foolishness. Naongea na vijana nyie Gen Z mnaoangalia pornography zinazowafundisha mapenzi. Kuna watu mpo kwenye ndoa humu mnaweza, na sasa hivi mna magonjwa kede kede, midomo yenu magonjwa tupu. Kwa sababu mnanyonyana. Amesemaga tunyonyane. Unajua mwanaume mfanyie kitu anachokipenda, mwanamke mfanyie kitu anachokipenda. Acheni ujinga. Leo ni siku ya kina mama duniani. Happy Mother's Day. Wanawake, msifanye ujinga wa jinsi hiyo. Mmenielewa ninachoongea? Wanaume mmenisikia? Sasa wewe mdomo wako mzuri, ulimi wako mtakatifu, baada ya kula chakula unaanza kula vitu vichafu bwana. Anza vitu vingine. Huko huko damu zinatoka na ulimi lako linaingia. Kenge wewe. Wewe ni kenge. Unakuta mdada mtu mzima, imagine mauchafu wewe. Mauchafu huku juu kwanza yametengenezwaje huku yanaingia mdomoni mwako na come on man. Stop that foolishness. Be holy. Be holy. Yes. Na kufundisha haya, kuna watu wengine hata huko mmegongo, wengine mnaambiwa nyonya, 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 nyonya wewe, nyonya wewe. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Punga mkono kama umenielewa. Nyote vijana hapa ndani. Wangapi? Punga mkono kama umenielewa. Sema sitanyonya uchafu. Sema kinywa changu ni kitakatifu. Sema haya maneno unayosema nyuma yangu, sema sitanyonya uchafu. Kinywa changu ni kitakatifu. Kuna watu wanakaa kule na makungwi wao wapumbavu ambao ni walevi wa mapenzi, wamekaa huko, wamekuwa wadangaji wakubwa, makahaba wakubwa. Ndio anasema, ndio anakufundisha wewe sasa. Mwanaume usimwache hivi hivi, kamata, nyonya. Unyonya nini?
Una njaa ya kunyonya, nenda kanunue paketi la pipi, nyonya mpaka liishe. Ice cream zipo, lamba mpaka ziishe. Iweni watakatifu. Vijana, iweni watakatifu. Unajua ukiongea sasa, baba yeye anaongea hana tafsida. Tafsida wewe, tafsida nyie mnazo nyie kwenye matendo yenu ya machafu mnayofanya. Mna tafsida nyie. Mna tafsida. Mnaniangalia macho huku kama mtu kama baba, tu focus. Asije akatusema zaidi, tu focus. Mna tafsida. Kama mngekuwa na tafsida msingekuwa mnafanya uchafu wa jinsi hiyo. Acheni uchafu. Wakina dada wote sema amen. Sema amen. Kinywa chako ni kitakatifu. Ulimi wako ni mtakatifu. Imagine unaenda kuongea, Mungu anajua kabisa mbegu zinatakiwa zipite wapi. We mbegu unazipitisha huku mdomoni. Mjinga kabisa. Na mbegu hizo zipite wakati tayari umeshaolewa. Sio zinapita sasa hivi zinamwagika tu. Umeelewa ninachoongea? Umeelewa vizuri? Good. Magugu. Shughulika na nini? Shughulika na nini? Shughulika na nini? Unataka maono yako yatimie, shughulika na kila aina ya magugu yaliyoko ndani yako. Deal na magugu ya kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumalizie hili jambo la mwisho. Jambo la mwisho kwa leo. By the way, nina mambo kama 7. Leo tuko jambo la 3. Ndoto yako haitaibiwa. Jambo la tatu linaloweza kuiba ndoto yako na kuharibu ndoto yako ni kusongwa. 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 Luka 8 mstari wa 14. Watu wengi Mungu amewapa maono makubwa, lakini wamesongwa. Wamesongwa. Namalizia hii point dakika 5. Kwa neema ya Mungu dakika 5. Nimesema kwa neema ya Mungu. Luka sura ya 8 mstari wa 14. Elina, nimefurahi kuona. Amen. Luka 8 mstari wa 14. Na zilipoanguka penye miiba, hizi ni moja ya mbegu ambazo mpanzi alienda kupanda. Nao kuna aina hii ya mbegu, maandiko yanasema na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia neno na katika kuenenda kwao usongwa na shughuli na mali na anasa za maisha, wasiivishe. Now hilo ndio neno ambalo nililipenda sana, wasiivishe. Sema wasiivishe lolote. Soma vizuri hapo pastor. Amesemaje? Eti kulikuwa na kupika hapo? Ila eti anasema eti ile mbegu iliyopandwa ilitakiwa iivishwe. Wasiivishe lolote. Kuna mbegu iko ndani yako, lakini kwa sababu ya kusongwa na shughuli, hiyo mbegu haiwezi karutubishwa. Justin, unanielewa? Ukishaanza kusongwa, hakuna kitu kitarutubishwa ndani yako. Kuna maono Mungu amekupa, kama utasongwa songwa, hayo maono hayawezi kutokea. Mungu amekuita kuwa apostle, amekuita kuwa pastor, amekuita kuwa evangelist, and you don't have time to pray. Hauna muda wa kuomba, unazunguka mchana mpaka jioni, mchana mpaka jioni. Imagine wewe ni mwinjilisti wa kutembelea nyumba za watu ili kula chakula. Umesongwa na tumbo mpaka kitambi kinaota. Ni mwinjilisti, kitambi kinaota kwa sababu ya kutembelea kwenye nyumba za watu na kula chakula. Only that. Una appointment za chakula kwenye kila. Niwaambie moja ya kitu kinachoua watumishi wa Mungu wengi ni appointment za chakula kwenye nyumba za watu. Najua mjapenda. Najua mjapenda. Ukiangalia hivi watumishi unagundua haja. Kuna mtu ana order ya chakula mchana wa leo kwenye nyumba ya watu. Amen. Now listen to me. Moja ya kitu kinaua ni nini nimesema? Chakula. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema Hizi mbegu zilizoanguka kwenye miba ni watu waliosikia neno, maanake walipewa maono. Anayeachilia maono ni Mungu, anaachilia kama mbegu ndani yako, wazo ndani yako. Hao wameitwa kuwa wainjilisti, mitume, manabii, walimu. Wengine wameitwa kuwa wafanyabiashara. Kuna maono ya biashara ndani yako. Umenielewa ninachoongea? So you need to focus. One day I taught here the power of focus. Unapo focus kwenye kitu, you generate the energy. Energy ile ndio inayoivisha maono. Niwahi kuwatolea mfano nikasema kuchukua lens ukaweka juu ya karatasi. Ile lens inapogonga mionzi, kitu gani kinatokea? Kunatokea ile karatasi inaanza kuungua kwa sababu umeireflect kwenye jua na kwenye karatasi, inaanza kuungua. Maono yoyote ambayo utayafocus kwenye hayo, utagenerate energy. Mimi nakwambia ukweli, inawezekana ikawa ni miezi 6 umefocus kwenye kitu kimoja. Watu wanasema nini? Wewe uko mle mle tu. Wewe uko mle mle. Nakwambia watu ndani ya miezi 6 watakujua unachokifanya. Kama una post, nikwambia hivi dogo, una post mahusiano kila siku, watu watakujua yani wewe ni mwalimu wa mahusiano, sio tena mwinjilisti. Unanisikia Pastor Nathan? Watakufahamu kama Pastor Nathan mwalimu wa nini? Wa mahusiano. So yani utakapokuwa miezi 6 komaa na mahusiano, mimi nakwambia Tanzania nzima itaanza kukutafuta utufundishie watoto wetu mahusiano. Mama amefocus na malezi, amefocus na wanawake, wanamjua ni mwalimu wa wanawake. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Maandiko yanasema kulikuwa na mbegu imepandwa, lakini kulikuwa na miiba. Ile mbegu ilianguka kwenye nini? Ile miiba ikasonga. Now maandiko hapa yanataja mambo matatu yaliyoisonga ile mbegu. Yanataja mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza ni kusongwa na shughuli. Kusongwa na shughuli. Kuna maono yako ndani yako, unasongwa na shughuli nje ya maono yako. Zile shughuli zinaua maono yako. You will never, never find me kwenye business nje ya kingdom business. Chochote ninachokifanya mimi ni jambo la ufalme. You find me preaching. You find me praying. Sasa hivi kwa neema ya Mungu kuanzia Jumapili ijayo tutaanza tutakuwa na ibada kila siku saa 11 mpaka saa 12. Hiyo ibada naiendesha mwenyewe, inaitwa Davidic Dance Encounter. Davidic Dance. Hapo tutakuwa tunacheza praising God until we encounter God. Mimi najiongezea majukumu kwenye eneo ambalo Mungu amenipa. So we'll be here saa 11 mpaka saa 12. Ni dance. Yaani kama ni nyimbo, ni nyimbo ambazo if we dance the Lord will see us. Unajiongezea wapi majukumu? Majukumu yote ambayo yako nje ya maono aliyokupa Mungu ni majukumu yanayokutoa kwenye maono aliyokupa Mungu. Focus. Kama Mungu amekupa maono kwenye biashara, focus kwenye biashara mpaka biashara itoboe. Mpaka biashara ifanye nini? Kijana unamkuta leo yuko kwenye hili, kesho yupo kwenye hili, kesho yupo kwenye hili, kesho yupo kwenye hili. Maandiko yanasema hao watu walisongwa na shughuli. Alisongwa na jambo la kwanza na nini? Anasema na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli. Husongwa na shughuli. Baba, I'm too busy. I'm too busy to pray. I'm too busy to fast. I'm too busy to come at church. Wamesongwa na shughuli. Baba, unajua yule mradi wangu ulikuwa umekubali mno. Jumapili mimi siwezi kuja kanisani. Baba, unajua shamba langu limependeza sana. Jumapili siwezi kuja kanisani, naenda kuliangalia kwa sababu ndo nina muda. Baba, mimi siwezi kuja kanisani Jumapili, ninafua, ndo kwa sababu nina muda leo sijaenda kazini. Kuna watu ambao wana muda Jumapili wa kufanya mambo yao, sio muda wa kukutana na Mungu. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Kwenye kanisa la kizazi cha mwisho watu wanasumbuka na shughuli, watu wako busy and other people they are busy for nothing. Busy for nothing. Naona kijana tu yuko yani nini, naenda huko kanisa la nani? Natoka naenda kanisa la nani? Ana huduma nzuri lakini anazurura. Si ndio watumishi?
Leo unatoka hapa unaenda, imagine kama ule mti ungekuwa unatoka hapa leo unasema ngoja nitembee hapa Jamatini, unatoka unaenda Jamatini. Ukifika naenda Nyerere Square, ule mti unatembea tena unaenda Nyerere Square. Sasa ngoja niende, ungeota, ungekuwa na matawi. Hakunaga mti ambao unazurura, na ndio maana unaitwa mti, unakuta umestawi, una matunda. Yeyote mwenye matunda ni mtu mwenye kufocus. Una huduma, umehubiri kidogo tu umeshakubalika, umehubiri vizuri. Baba, Jumapili ijayo sitakuwepo, nimealikwa sehemu, kwa hiyo nitakuwa huko, usinitafute. Mwanangu, unanipa taarifa? Haya. Hicho kizazi cha vijana tulicho nacho. Zamani yani, kwanza baba, kuna mtu ameniomba niende kuhubiri. Je, nikubali mwaliko? Mwanangu, hapana, usiende. Mke wangu huyo hapa shahidi. Hata baba aliwahi kuwashuhudia. Mimi nilikuwa sizururi, unanikuta kanisani, sitoki bila ruhusa ya baba. Na nilikuwa nahubiri, nilikuwa natoa pepo, nilikuwa na, mnanielewa ninachoongea? Yes. So kuna vitu vinakuja viji kwa bahati mbaya, vinakuja kwa sababu kuna investment nimeiweka. Mnaelewa ninachoongea? You can't grow kama unazurura zurura, huwezi kukua. Nani anakumwagilia maji? Nani anakutilia samadi? Nani anakufanyia pruning kama kuna matawi yameoza ili akutengeneze uzidi kuzaa? Nani anayekufanyia? Umejaa shughuli, ukionywa kidogo tu, naacha kutoa na sadaka, naacha. By the way, ukiangalia sasa, okay, it is okay. Stop giving. Stop giving. Kuna kanisa ambalo vijana ukiwatishia kidogo sana, naenda kwa kanisa fulani tena limechangamka kuliko letu. Mbia nenda. Nenda. Unajua kuna watu wakiona kanisa, kila kanisa limechangamka nafikiri ni lake. Kwa sababu hata yeye mwenyewe akili zake zimechangamka. Hana utulivu. Akili zina disco kichwani. Ziko hivi. Mnanielewa ninachoongea? Yes, learn kupunguza shughuli. Shughuli zinaua mbegu ya maono aliyokupa Mungu. Maandiko yanasema hawa watu wamesongwa na shughuli. Wangapi wamesongwa na shughuli? So watu wamesongwa na shughuli. Namba 2, mali. Na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli, lakini namba 2 husongwa na mali. Mali zinaweza zikakusonga. Mali zinaweza zikakusonga. Baba, nina maduka mengi sana, siwezi kuja ibadani. Unapokuwa na maduka mengi sana, fanya ibada sana. Ayubu anatufundisha hilo. Ayubu alipokuwa tajiri sana, wafanyakazi wengi sana, akaongeza muda wa ibada. Akaongeza muda wa ibada maalum kwa ajili ya watoto wake. Ni muda ambao anaenda mbele za Mungu kuomba na kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Imagine this rich man. The more you want to grow financially, the more increase time for service to God. Kwa kadiri ambavyo unaongezeka muda, unaongezeka mali na utajiri, ongeza muda wa ibada. Ulikuwa unasali tu mara moja asubuhi saa 11, ongeza muda, nenda kanisani pray. Saa 12:30 ingia kazini kwako. Natoka saa 12:30 mchana, find a time there, bow your head to God and pray again. Umemaliza kazi zako jioni saa 3 saa 4 usiku, go again at church, nusu saa yako. Rado shika bahada sita la bahadis resko brahada yenta la badia reskama, yale makontena yangu Bwana ukayabariki yakatoke, ule mzigo ukaishe. Remashata kaba unajua mimi kakati yangu mimi ni mjanja pale mjini, najua jua sana connection. Stop doing that. Umeelewa ninachoongea? Na hicho ndicho ambacho kinawafanyaga watu wakwame kwenye maisha, kwa sababu the more they prosper the more they leave God. Baba, nipe mme, nipe mke, nipe mme, nipe mke. Mungu huyo hapo, chukua. Then baada ya mwezi you find a person missing at church. Amepata mali. Baada ya kupata mali then anabadilika character. Sasa hivi mke yuko ndani ya nyumba, mume yuko ndani ya nyumba, I'm busy, I cannot come at church. Na ndio pale shetani anakulaza usingizi, alafu anakuja na kupandia magugu pa. Unashangaa tabia haieleweki imetoka wapi, unaanza kuwa mwizi. Tabia haieleweki, unaanza kuwa mzinzi. Ukimwona mdada yote mwingine anasema, inawezekana ile kalio tofauti na mke wako. Yes, angalia. Unasema ndio inawezekana kama kale kadogodogo katakuwa kazuri. Tabia uelewi imetoka wapi? The more unapopata muda wa kukaa na Mungu, the more you become very safe.
And this is my prayer to God. Mungu anapokutajirisha, ongeza muda kwake. Mungu anapokupa haja ya moyo wako, ongeza kuwa na haja na yeye. Usiufunge moyo kwenye mali zako, ufunge moyo kwa Mungu. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Mimi naongea na nyie vijana ambao yani ukishapata pesa yani unaanza kusema mimi sasa hivi bana basa niko busy, nimetuma zaka kwenye simu. Unajua ukituma kwenye simu nafanyia kazi ya Bwana. Na ni kweli naitumia kwa kazi ya Bwana. Lakini moyo wako utakuwa umeshapotea. Kwa sababu hata watu wengine ambao hawajaokoka wanafanya kama unavyofanya. What is the difference between you and them? Ni muda unaompa Mungu. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Toa moyo wako kwenye mali, uelekeze moyo wako kwa Mungu. Mwambia mke wangu asubuhi leo, mimi hakuna pesa ambayo mtu atanipa itakayonifanya inichanganye. Hakuna. We nipe milioni 3, nipe milioni 5, nipe milioni 10, still utanikuta ni yule yule. Nitakufokea ukizingua, nitakusurubisha ukileta maukorofi mpaka tabia zako zipukutike zisizoeleweka. Kuna mtu akijidai anajiona yeye kama sasa hivi yeye ni malaika kwa sababu anatoa 300,000. Yeye ni malaika kwa sababu anatoa 500,000. Haya akija kanisani anasema, baba, nimeleta zaka yangu, nimeleta dhabihu yangu, nimeleta shukrani yangu, nimeleta malimbuko yangu. Nimeleta Ukiwa unaleta zaidi, nitakufokea zaidi ili uzidi kuzaa. Baba mzuri, kwa kadri mtoto anapokuwa anafanya vizuri, ndivyo anapokuwa very strict ili mtoto azidi kuzaa. Maana anasema kila tawi lizaalo analisafisha. Kwenye Kiingereza anatumia vizuri, anafanyia pruning. Tabia mbovu ya wachungaji wa mshahara wa siku za mwisho. Wachungaji wa mshahara wanafanyaje? Mtoto anapoleta mapesa anasema umuonye kwa hekima. Hakikisha unamuonya kwa hekima, usimfokee kama mtoto. Mtoto ni mtoto, siwe ni mtoto wa kiroho. Nitakufokea ukizingua. Na usije ukija hapa na hela zako, ukitaka kunicontrol, toka na hela zako. Hakuna mchungaji wa kumcontrol hapa ndani. Paza sauti ya amen. Paza sauti ya amen. Najua kuna watu wakiniangalia kuna wanasema unajua wachungaji vijana, wale wachungaji vijana. Hii sio miemko, haya ni maisha. This is experience. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kuna watu ambao wakishafika level fulani hakemewi na mchungaji, hafokewi na mchungaji. Alafu anaenda mbingu ya nani? Mbingu ya mchungaji. Mbingu ya Mungu haiendi watu wapumbavu kama wewe ambao hawataki kukemewa. Tabia mbovu anazifanya, mimi kwa sababu naimba, tutaona pale. Mimi kwa sababu ndo naongoza maombi, tutaona pale. Mimi kwa sababu ndo baba ananitumaga, tutaona. Hawezi akanikemea. Mimi ni mtoto wa baba. Mtoto wa baba. Yes, you are my daughter. You are my son. Ila ukimesa hapo na Mungu nitakunyorosha mpaka ukae sawa na Mungu. Ukija hapa uchi, mimi nakunyorosha. Umenielewa ninachoongea? Ukisema mimi naenda tu pale nikikaa ina shida, unajua baba, ye baba ana shida. Ukikaa uchi tu yeye, kwani unafikiria anajali uchi? Uje uchi, uje na uchi unakuja kufanya nini uchi? Ofisini kwenyewe uendagi uchi. Eti Agnes, ofisini unaendaga uchi? I love the way you are dressing always. Very smart kama mama. Mpungie mama mkono. Kuanzia wiki ijayo protocol kule utakaa pale nawe na mama. Tuko tunajifunza protocol, nimwambia mama yako, nimwambia Agnes atakuwa protocol yako mzuri. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo kule utamprotokozia mama pale. Yeah. Yes. Napenda mtu ambaye yuko decent, ambaye yuko smart. Watoto wangu vaeni vizuri. Hii dunia sio ya kukaa uchi. Hata vitumbua vikikaa wazi barabarani vinapigwa vumbi. Kicholi kinajaa mchanga, vinaharibika. Tunza. Hivyo vitu ni vya thamani. Sisi wanaume tunapenda vitu ambavyo viko covered, vimefunikwa vizuri. Mimi nakwambia hata kama akwambii kwa maonesho kuna midoli waga inawekwa nje. Kwa nini? Mwanamke yoyote ambaye yuko uchi anafaa kwa maonyesho. Umeelewa ninachoongea? Hafai kwa ndoa. Hafai. Very smart. Mama kama mama. Yeah. Happy Mother's Day. Very smart. My girl. Look at you. Natamani nikuo. Nimesema Mungu aliye hai.
Niuone uso wako, nikuabudu. Yeah, cover yourself. Very decent. Mama Kibibi yuko pale. Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili ya Mama Kibibi. Eti, na wenyewe wanavaa sare siku hizi, ila kwenye praise wewe unavaa sare za praise. It is, na nyinyi mmevaa sare tu. Siku zote mnavaa sare, leo mmetungua. Amen. What I'm trying to say, hata ukibarikiwa uwe mnyenyekevu. Uwe nini? Ili kanisa ni la kanisa la watu wanaovaa smart, sio kanisa la wanaovaa uchi. Ficha uchi wako. Ficha uchi wako. Wadada, nimesemaje? Nasisitiza tena, ficha nini? Uchi wako huo ndio unaokuja kulipiwa mahari ukiwa kwenu. Uchi wako ni utu wako. Mmenielewa ninachoongea? Naongea uongo? Kwani mwanaume anakuja kulipa mahari kwa nini? Ili apate uchi uliotunzwa vizuri, haujabagazwa. Tunza uchi wako. Wewe ni mwanamke wa thamani, tunza. Usianike anike nje. Vaa vizuri, jifunike mwili wako, funika maziwa yako. Kuna watu wanauza maziwa nje, kutoka nje. Eh? Stop doing that. Cover your breast. Hicho ni kiwanda kizuri cha kunyonyesha watoto. Tunza vizuri, usikiweke nje. Wangapi wamenielewa? Jambo la mwisho, anasa. Mambo yanaweza kusonga ni anasa. Anasa. Anasa ndizo zilizomuua mwana mpotevu. Anasa. Anasa. Anasa ni nini? Anasa ni neno ambalo linaonesha matumizi mabaya ya mali. Namba moja. Namba mbili, anasa ni neno linalojumuisha uasherati na uzinzi. Anasa. Umewahi kuona mtu anatumia mali vibaya, anasongwa na hayo maisha. Ukiona mtu anatukuza mali alizonazo, anasa imeanza kumwingia. Anasa. Anasa inakufanya uone wanawake ni vyombo vya matumizi. Anasa. Ukiona wadada wakaka wanaimba, wale wanamuziki, alafu wanachezea matako ya wanaume, wanawake wanafanya fanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, anacheza huku tako moja limemgeukia, huku limemgeukia, ile ni nini? Anasa. Alafu mdada naye anatikisa, huyu anafanya hivi, anachekesha, anatekesha na huku, anachekesha huku, anachekesha na huku. Ile ni nini? Anasa. Anasa imemsonga, ilimsonga mwanampotevu kwenye kitabu cha Luka 15 mstari wa 13. Hata baada ya siku nyingi yule mdogo akakusanya vyote akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Tapanya. Wadada ambao mpo hapa mnaenda disco, acheni huo ujinga. Kuna watu mnakuja kanisani na mnaenda disco, acha huo ujinga. Acheni anasa. Acheni nini? Anasa, acheni anasa. Sasa mimi napenda tu, yani nikienda pale na wala sinywi wala sichezi, nakaa tu kwenye kiti naongea. Mpenzi wangu yeye ndo anapenda kwenda, kwa hiyo anamsindikiza kumlinda. I'm telling you, acha ujinga. Umeelewa ninachoongea? Acheni nini ujinga. Haya maisha ni ya thamani. Linda maisha yako. Linda maisha. Acha maisha ya anasa. Watu wa Mungu, mmenielewa ninachoongea? Haya yote ukifanya unalinda maono ulionayo. You are protecting your vision. You are protecting your dreams. Una maono, una ndoto. Do what I'm saying. Fanya nilichokisema, utafanikiwa.